Warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh, nililotoka kuzungumzia swala la kwanza la mtoto wa nje ya ndoa, na ningependa kuuliza swali hapo.
Ndio.
Wanasema mtoto wa nje ya ndoa baba yake hana haki naye hata katika kumtolea ruhusa ya kuolewa kama ni binti, na anatakiwa kutolewa idhini na shekhe au mtu mwadilifu ndani ya jamii.
Ndio.
Sasa ikiwa baba yule ambaye amepatikana, yani biological father wa yule mtoto amekuja akatubia na akaja kuwa shehe, je, atajuzu tena kumtolea idhini yule mtoto kuolewa? Swali langu la kwanza. Lakini swali la pili, katika baadhi ya jamii zetu kumekuwa kuna mabishano ya baadhi ya maulamaa katika baadhi ya masala. Tumeshuhudia ulamaa mmoja akielezea kwamba ni haifai kupika au kuwasha moto katika nyumba yenye msiba, lakini pia maiti au marehemu haifai kusomewa Qur'ani kwa sababu Mtume hakufanya. Je, hilo swala liko vipi?
Swali la kwanza kwamba mtoto nje ya ndoa, yule bwana anataka aolewe, anayemuozesha ni nani? Kwa sababu sio walii wake. Atakayemuozesha ni, wanasema ni hakim, maanake ni kiongozi wa mji au mutawalli uqudil ankiha, au yule ambaye kwenye mji amezoeleka, amepewa kibali rasmi kwamba yeye ndio mfungishaji hizi ndoa. Hii ni masuala nini ya kumuoza yule binti. Na amezungumzia al-akhi masuala ya idhni. Idhni anachukuliwa yule mwenyewe binti, haihusiani idhni kutoka kwa shekhe. Shekhe yeye ni muozeshaji, lakini haki ya kumuozesha au wilaya ya kumuozesha uko kwa nani? Kwa yule hakim au kwa yule shekhe, maana yeye ndiye atakuwa na jukumu la kumuozesha. Ama idhni hapa nitakusaisha kidogo. Ama idhni ni yule mwenyewe mwanamke aseme, bwana shekhe, mimi nimekubali uniozeshe au nakuidhinisha uniozeshe fulani fulani fulani. Sasa ikatokezea sura kama hiyo kwamba yule aliyofanya uzinifu ndio shekhe mwenyewe, wala dhuluma min dhalika. Kama sasa hivi ilivyokuwa matatizo makubwa sana tunayo, tunapata sisi wenzetu hawa waliokuwa katika mambo ya hukumu, kusimamia hizi kesi mbalimbali za kimahakama, za kijamii. Kitu kikubwa nachokisikitika na kulia ni uchafu wa mashekhe. Mpaka mmoja katika wenzetu aliniomba, shekhe, naomba siku moja ubainishe kwamba tumjue ni nani shekhe na ni nani ustazi. Nikamwambia yani ile sio kwamba ndio litasaidia au bwana waache mambo hayo. Akasema maana huku kwetu hizo kesi zinapokuja unaona aibu, unashangaa mashekhe ndio wamejaa matatizo ya mambo machafu machafu ya uzinifu na nini, ndio kesi zilizokuwa hapo huko. Sasa ikatokezea shekhe katubu, na hii sio ndio dalili ya kiyama, kwa sababu chombo kichafuka, usemi wa Kiswahili, lakini chombo kichafuka kwa ajili ya kukazia ufahamu. Chombo kichafuka tunatafuta sabuni tuoshe. Sasa sabuni yenyewe ndio imechafuka, unafanyaje? Ni tatizo. Sababu watu wakiwa wanapata dhiki, matatizo mbalimbali, wakimbilie shekhe, kwa sababu yeye Mungu amemjalia na nasibu ya muongozo wa kidini, lakini ndio unakuta yeye mwenyewe amejaa matatizo ya vimada, matatizo ya kuachisha wake za watu akawachukua yeye, tena anatunga hukumu mbalimbali. Ndio matatizo tulikuwa nayo. Mwenyezi Mungu atuhidi, lakini ni mtihani kwa kweli, mtihani mkubwa sana. Mwenyezi Mungu atuhidi. Sasa ikatokezea yule bwana akatubia, akawa ndio shekhe. Al-akhi hapa anauliza, je, atafaa kumuozesha huyo binti ambaye asiyokuwa? Haya masala yapo katika fiqh ambayo yana upana kidogo, kwamba yule time ile kama ilivyokuwa mtoto pia wa kuzawa anaweza kumuozesha mama yake, kuna hali maalum, lakini masala ya mtu kae chini. Time ile inakuwa yule mtoto amebeba uwalii, kwa sababu hakuna namna nyingine ya uwalii isipokuwa amuozeshe tu mama yake. Kwa hiyo atakuja mume, yeye ndo atakuwa kama ni walii, bwana nimeridhia kuozesha. Yako masala haya. Kwa sababu gani? Inaangaliwa nafasi ya hali time ile. Sasa huyu bwana yeye atapokuwa kwamba ndo hakuna shekhe mwingine yote isipokuwa ni yeye, ingawa ni muhali, sisi tuna hukumu tu masala, lakini ni muhali, ni jambo gumu kutokea, lazima kutoka na mashehe wengine. Maana kama kutoka na mashehe wengine, bora kwenda kwa shekhe mwingine, kwa sababu ihtiyatan adamu siha, kwamba ni kuhofia isipatikane kusihi hiyo ndoa. Kama lakini hamna, basi ataozesha kwa sababu nafasi yeye ya shekhe ndio anaujua yale masala, Aozeshi kana kwamba yeye ni walii, aozeshi kama kwamba yeye ni walii, anaozesha kwamba yeye ni shekhe amesimamia badala ya kuwa yule binti amekosa mawalii. Na hii ni kwa baadhi ya nini tunasema, baadhi ya rai au madhhab. Madhhab mengine hata walii kwao sio wajibu, ingawa ziko hadithi sahihi zilizosii kwamba lazima walii awepo, lakini madhhab mengine wamechukulia kwamba ile kama ni mimbabi taakidi masala, kuyafanyia muhimu kubwa shuhuda washahidi wawepo, yani ile ndoa isiwe kificho kama mfano wa zina, watu wajificha pekee yao. Kwenye ndoa wapatikane watu washuhudilie kuanzia wawili na kuendelea. Kwa hiyo wengine wakachukulia kwamba ni ushahidi mtosha. Kwa hata hali kama hiyo pia ikaleta ugumu na uzito, basi ndoa itakuwa imefaa kwa kuangalia ushahidi tu na mashahidi. Hiyo ndio mazingira yake. Allahu Ta'ala a'lam. Swala la pili umesema Qur'ani. Kwa ufupi sana nitazungumza swali masala ikhtilafia, na imezungumzwa miaka mingi sehemu nyingi kwamba Qur'ani atakuwa asome maiti au kwenye nyumba anatakiwa usiwashwe moto. Ni kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza masala kama hayo kwamba mtu anapofiliwa ameshughulika na kifo. Mtume akasema, mwambie Aisha, zidisheni mchuzi leo katika kupika kwenu, kwa sababu ndugu yenu, jirani yenu, ndugu zenu wameshughulishwa na jambo la msiba. Kwa hiyo pikeni mwingi na nyinyi muwapelekee. Ndio asili ya msiba kwamba anapokuwa mtu amefariki, sisi wa pembeni ndio tupeleke nini support. Lakini kwa sababu ya mara nyingine watu kama ndio tunasema katika ile fiqh tahawulat, zile nasi kuzifahamu kutokana na zama ndio inakuwa shida. Mtume aliposema kwamba usiwashe moto, wao maana yake wamekusudia pale nyumbani hata pasipikwe chochote. Yaani hata watu wakiwa na haja ya kupika wasipike, kwa sababu watapopika watakuwa moto umefanyaje, umewashwa. Ndio anafahamu namna hiyo, yani hawaendi out of the box kwamba kufikiria zaidi. Makusudio sio kuwasha moto manake moto unawaka ndio basi. Makusudio kwamba wale wasishughulike, hata nyinyi mkajikusanya huko mkaja ndio mkapika kwao ya juzu, au mkakusanya pesa wao wenyewe ndio wakapika ya juzu. Makusudio makubwa ni kwamba wale wasihangaike na jambo la utafutaji kwa sababu mfiliwa. Nyinyi wa pembeni yenu ndio muhangaike, muwaletee nini kitu, wale wasihangaike. Ndio kama vile tulikuwa hali zetu za Kiswahili, mara nyingine huwekwa kijimfuko, watu wanachangia changia kidogo, ni hali ile, si kwa maana kwamba usiwashe moto, maana kwamba kusipikwe. Sasa watu watakula vipi? Ilo jeneza atakubeba watu wana nguvu. Masala ambayo yanafahamika kwa sura kama hiyo, sio kwa maana kuwasha moto ile physical, kuwasha moto kwa maana kwamba wasishughulishwe wale na kupika, mshughulike nyinyi wa pembeni. Hiyo ndio inayokusudiwa katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama upande wa Qur'ani ni masala ikhtilaf, maimamu wote watatu wanasema Qur'ani mayiti akisomewa inamfikia. Kwa nini? Kwa sababu ni thawabu, sio kwamba ile Qur'ani maneno tunasoma la alif lam mim ndio inamfikia maiti, thawabu. Sasa kama ni thawabu kwenye kutoa sadaka, kwenye kuchimba kisima, si kwenye kusoma Qur'ani, kwenye kuleta dhikri la ilaha illallah, sio Qur'ani, hata ile salatu ala nabii unamswalia Mtume sasa ukasema thawabu hizi ya Rab, mimi nampa ndugu yangu fulani, Mwenyezi Mungu anafanya kama alivyotuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ni Imamu Shafi'i peke yake yeye ndo amekuwa na doubt na baadhi waliomfuata wachache. Nikisema madhhab nakusudia ile top manne, alafu kuna wanachuoni chini humo humo na wengineo nje ya madhhab, wengine wanaafiki madhhab mengine kwa nguvu ya hadithi na hoja kwamba Imamu Shafi'i ndio amesema Qur'ani kumfikia maiti haimfikii, lakini wenzake wote Qur'ani maiti inamfikia, kwa sababu lengo kubwa sio ile Qur'ani, nafsi ya Qur'ani, makusudio ni zile thawabu anazopata mtu. Sasa thawabu anazopata mtu ni miliki yake, anazimiliki yeye mwenyewe, ana uwezo wa kumpa mtu yoyote amtakaye kwa kumpa Mwenyezi Mungu afanye hivyo. Allahu Ta'ala alam. Ni masala ikhtilafia yamezungumzwa sana, watu wametoa majasho na wakindano, lakini ni masala mepesi sana. Wewe hutaki kusoma Qur'ani kwamba thawabu itamfikia maiti, fanya jambo lingine la thawabu lolote limfikie, sio lazima usome Qur'ani. Ndio wanaokuta kipindi hichi wengi sana wanakuwa hawafanyi hata khitma, kwa maana khitma itasoma Qur'ani na Qur'ani haimfikii maiti. Ndio pale tunaporudi kuna nusus wa fahamu nusus. Kuna ile nusus imekuja lugha ya nusus, yani lugha ya dalili. Lugha ya dalili inasema kadha, alafu kuna ule ufahamu kwamba dalili tuitumie.
Haifiki, Qur'ani haifiki, lakini makusudio sio Qur'ani, sio ni thawabu. Thawabu za kutoa sadaka zifiki. Kwani sisi tunapotoa sadaka tunampa maiti sadaka, anafaidika nini na maji ya kisima yale? Faidiki chochote. Thawabu zinazopatikana kwa sababu umefanya kheri, na Mwenyezi Mungu anasema imalul khair, fanyeni ninyi kheri, fasallahu amalakum, Mwenyezi Mungu ataona amali zenu nini. Wa fa'alul khaira la'allakum tuflihun, fanyeni kheri. Ile ni kheri, Mungu anakulipa thawabu. Kwa kulipa thawabu ile nia yako, innamal a'malu binniyati, ndio zinahamishwa zile thawabu, anapelekewa fulani. Masala yako open, yako wazi, lakini watu wengine wanapenda kukindana kindana kwa sababu ile ufinyu kidogo wa kufahamu, wakati masala hayahitaji kugombana wala nini.